Vijana kama ninyi, faida zenu za kuanzisha kitu kama hiki, cha kwanza ni kwamba mmeanzisha biashara, sababu bodaboda, kuendesha bodaboda ni biashara, si ndio jamani? Kwa sababu unatafuta kipato ili uweze kula na kingine ili uweze kukihifadhi, na kama kuna mtu amekukopesha ili uweze kurudisha, kwa maana ya kulipa deni taratibu. Kwa maana hii ni biashara kama biashara zingine, na ndio maana serikali ikaiwekea utaratibu ambao wenzetu wa polisi wameutaja hapa. Afande OCD ameshautaja, akasema ni vyema wakawa na leseni, ni vyema wakawa na kofia ngumu, lakini ni vyema wakawa na mafunzo pia, ili wasije wakapata ajali kwa maslahi yao wenyewe na kwa maslahi ya watu wengine wanaotumia barabara na sehemu zingine ambazo wao wanapita. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama mlivyosema kwenye risala yenu, kwa kweli mambo ambayo nilikuwa najaribu kutaka kuyaongelea, ina maana tayari mnayafahamu. Kwa hiyo kwa hilo kwanza niwapongeze, ni kweli mnafahamu. Kwa sababu mnasema kwamba pia mnashirikiana na serikali yenu kupitia jeshi letu la polisi pale ambapo unabaini kwamba abiria uliyembeba ni mhalifu, huwa mmesema mnaripoti kwenye jeshi letu la polisi. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana, na niwapongeze sana kwa hilo, na mliendeleze na kulidumisha na kulienzi ili tupunguze wahalifu kwa njia hii. Ziko njia nyingi za kupunguza wahalifu, lakini jeshi la polisi pekee halitoshi kuwakamata wahalifu wote bila sisi kushirikiana nalo na kuwapa taarifa mbalimbali. Kwa hiyo kama mtaendelea kufanya hivi, kwa kweli mimi nitakuwa natembea kifahari kuanzia leo, natembea kifua mbele kuona kwamba uhalifu hapa Rombo utapungua kwa kasi kubwa sana kupitia vijana. Lakini kwa kuwa mko kwenye vikundi na kwa kuwa serikali sisi kama nilivyosema, haya mapato ya ndani ya kukopesha vijana ni sehemu ya sera ya serikali na chama chake kinachotawala, ni wazi wala hakuna shaka yoyote kwamba halmashauri yenu ya wilaya ya Rombo itaendelea kuwajali, kuwatambua na kuwapatia mikopo kama wenyewe mlivyosema kwamba mkikidhi masharti na vigezo, swala la mikopo kwenye halmashauri yetu wala sio mgogoro, wala sio ishu ya rushwa, wala sio la kuomba. Tumekuwa tumeongea na maafisa maendeleo ya jamii, tumeongea na mkurugenzi mara kwa mara kuhusu vijana mbalimbali. Hili jambo halina wasiwasi. Kwa hiyo ni haki yenu, sio tu ombi, ni haki yenu na ni wajibu wenu, na sisi kama viongozi wenye dhamana tutaulizwa ni vijana wangapi wamepata mikopo. Jambo la kwanza, kupata mkopo ni jambo moja, lakini la pili tunataka kuona vijana wakipata mikopo kama kikundi. Maafisa maendeleo, msione tu kutoa mikopo mmemaliza kazi. Hapana, hilo ni jambo moja. Jambo la pili, tunaangalia labda katika kipindi cha miaka mitatu kuna mabadiliko gani chanya ya hawa vijana kwenye vipato vyao, yaani kuna maendeleo gani ambao wamejiendeleza. Labda walikuwa na mtaji, let's say kama kikundi walikuwa labda na milioni 30. Je, baada ya miaka mitatu wanazo milioni 40, 50? Kama walikuwa na bodaboda 8, leo wanaweza wakawa na bodaboda 10. Lakini taarifa za masharti ambazo ninazo, nizitoe nisizitoe? Nizitoe. Kuna uwezekano mkubwa kabisa, kuna uwezekano mkubwa wa kupata bodaboda 20 kama mkopo kutoka halmashauri. Taarifa hizo viongozi wenu wanazifahamu. Taarifa hizo viongozi wa kata kwa maana afisa maendeleo anafahamu. Taarifa hizo halmashauri inafahamu. Tunaenda kimkakati zaidi. Kimkakati kivipi? Kwamba huwezi ukawa na kikundi kikubwa ukakikopesha pikipiki mbili, alafu kingine kile tatu, kingine kile moja, kingine ngapi, ile tija haionekani. Ukiamua kuondoa lile tatizo katika kikundi fulani kikubwa, unaliondoa lote kama lilivyo. Hiki ni kipindi sasa hivi sote tunafahamu kwamba ni kipindi ambapo kampeni za uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani zinaendelea. Jamani, kweli au sio kweli? Kweli. Tumeziona hatujaziona? Tumeziona. Sasa sisi kama Rombo ambao wilaya yetu ni ya mpakani, tunapaswa kujiepusha sana na vitendo vyovyote viovu ambavyo ni ishara au vinaashiria namna yoyote ile ya uvunjifu wa amani. Tunaelewana? Yaani tusikubali kwa kushawishiwa na mtu au kwa sisi wenyewe kujitoa fahamu kwenye akili zetu kufanya hivyo vitendo. Vitendo hivyo sio vizuri. Amani yetu Ndio mustakabali wetu. Hata huu mmoja tulioanzisha na haya malengo ambayo mnayataja hapa na maombi yote mnayoyaomba hapa, ikiwa ni pamoja na kilimo, kama amani inalegalega, hakuna mtu atakubali kwenda Rongai huko au kwenye shamba la peke yake watu watano aanze kulima huku hajui nini kitamtokea. Tunaelewana eh? Hatutaki kuwa kama Wakongo, wenzetu wa Kongo wale mambo yao sio mazuri sana, wala hatutaki kuwa kama majirani zetu mbalimbali ambao sote tunawafahamu mambo yao sio mazuri kwa upande wa amani. Sisi amani yetu imetengemaa, amani yetu inaendelea vizuri. Kwa uchaguzi huo hauwezi kutufanya kwamba tuulinganishe na amani iliyokuwepo. Tunaelewana eh? Hatuwezi kuulinganisha na amani iliyokuwepo. Wenyewe ni mchakato tu wa kidemokrasia wa kupata viongozi, lakini sio mchakato wa lazima ambao tusipoufanya tutakufa. Hapana. Amani ndio kitu ambacho tusipokitunza tutakufa. Kwa amani ndio ya kwanza, mambo mengine yanafanya nini? Yanafuata. Sasa viashiria vya amani sio lazima mtu akupige. Viashiria vya amani sio lazima mtu akutukane. Viashiria vya amani ni pamoja na kufanya kitendo chochote ambacho kundi moja litalalamika na litadhani kwamba halikutendewa haki, na kutotendewa huko kukikaa muda mrefu linaamua kulipiza visasi. Sasa hivi kuna watu tuna taarifa za uhakika na tunazifanyia kazi, na ole wake ambaye tutamkamata atakuwa mfano kwa taifa letu. Kuna watu wanapita wakiwadanganya vijana, wakiwadanganya wakina mama na huenda na walemavu, wakiwaambia watawapatia mikopo. Hakuna, mimi nawaambia hakuna taasisi yote binafsi au ya serikali itakaokuwa hapa wilayani Rombo itoe mikopo ofisi yetu sisi ya mkuu wa wilaya ikiwa haijui. Hiyo haipo. Tunaelewana jamani? Haipo. Hata mtu binafsi akija kutoa msaada ni lazima upitishie kwetu ili tujue tu, ili tuweze kujua lengo na madhumuni yake. Sasa kwa kuwadanganya hivyo, anakuambia leta vitambulisho vyako, leta kitambulisho labda cha kupigia kura, wanachukua. Leta kitambulisho hiki cha utaifa, wanachukua, wakijifanya wanavikusanya ili wavifanyie kazi. Ni uongo mkubwa, waepukeni. Wanataka wengine kuchukua vile vitambulisho ili wakae navyo kwa muda kwa kuwadanganya kwamba watawapatia mikopo. Lengo na madhumuni wawanyime ile haki yenu ya tarehe 28 mwezi wa Oktoba mwaka wa 2020, ili usiweze kupiga kura, usiweze kuchagua yule unamtaka, usiweze kuchagua yule ambaye anawaletea maendeleo, usiweze kumchagua yule ambaye maendeleo atayaleta kwa kasi kama ambavyo kasi hii inafanya nini, inaendelea. Kwa hiyo ukimkamata mtu wa namna hiyo, kwa sababu ni kosa la jinai, wewe ukimuona mlete tu, ripoti tu hapa kituoni, namba yangu ya simu hapa nitaacha, au la viongozi hapa yoyote ule, iwe wa kata, iwe wa tarafa, iwe wa kwetu, tuweze kumjua. Na vijana nyinyi pia sio tu msitumike kutoa hivyo vitambulisho, lakini pia wasije wakawadanganya kwenda kuiba vitambulisho vya wazazi wenu. Wana tabia hiyo kwamba kaiba kitambulisho cha baba na mama, ukilete tutakirudisha baada ya mwezi. Msikubali, semeni hatukubali. Semeni.
Mtangazaji kwa majina anaitwa Joakim Protas Wiso, ni mwenyekiti wa waendesha bodaboda tarafa ya Mashati, ambayo kwa sasa tunatambulika kama maafisa wa bodaboda Mashati. Kwa kweli kwa siku ya leo tunayo furaha kubwa sana kwamba tumeweza kumwalika mkuu wa wilaya kama mgeni rasmi ambaye amezindua kikundi chetu kwa siku ya leo. Pia tumealika wageni mbalimbali ikiwemo ni maafisa wa polisi, maafisa wa jamii wa kata pamoja na wageni wengine waalikwa ambao tumewaalika. Sisi kwa ujumla pamoja na waendesha bodaboda tumefurahi sana, yani tumefurahi sana kwa ujio wake. Na tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumelifanikisha salama tangia tulipoanza mpaka wakati huu. Basi shukrani za dhati zimwendee mkuu wa wilaya, zimwendee rais wetu John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya 5, kwa namna anavyotuongoza vizuri, na sisi vijana tunafarijika sana. Lengo la kikundi chetu kwanza ni mafanikio. Na tangia tumeanza mpaka hivi sasa tuna miaka 7. Tulianza tukiwa na washiriki 17, lakini mpaka leo hii tupo zaidi ya 100. Na malengo yetu makubwa ni kusaidiana na kuinuana kimaendeleo. Na ndio sababu siku ya leo tumeweza kumuita mkuu wa wilaya ili aweze kutuwakilisha kwenye serikali ili tuweze kupata yale maendeleo ambayo Tuliyoyatarajia au tulio na malengo nayo, kama vile ambavyo tumeomba mikopo, mashamba na miundombinu ya maeneo yetu tunayofanyia kazi. Ndio lengo letu kuu hasa. Yaani kitu cha kwanza, kulinda amani ya nchi yetu. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, tusiingie kwenye mkumbo wa siasa. Yaani tusiwe tunapiganiana kwenye siasa, bali tuwaze maendeleo. Yaani tusidanganyike. Kama vile kulivyo mkuu wa wilaya alivyotuelezea kwamba kuna baadhi ya watu ambao ni vikundi vya fedha vinarubuni vijana kwamba leteni vitambulisho tutawapa mkopo, alafu kumbe lengo lao ni kuchukua vile vitambulisho kwa ajili ya kupiga kura, kumzubaisha mpiga kura asije akapiga kura, au kwa namna ambavyo wanajua wao. Kwa hiyo tumepata elimu kwamba tusivitoe, na hata tukiona mtu anavitoa kwa njia hiyo, basi tutoe taarifa jeshi la polisi na vyombo husika.
Kwa majina naitwa Filipo Akilimali Masawe, ni mojawapo ya waendesha bodaboda tarafa ya Mashati. Sisi tunashukuru siku ya leo tulikuwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuja kutuzindulia kikundi chetu na katiba. Kwa hiyo ametuasa pia tufanye kazi kwa weledi, kwa kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani. Hivyo tunashukuru sana. Pia tumefanya harambee kwa ajili ya kuboresha mfuko wetu, na ametuasa pia amani itawale kuelekea kipindi cha uchaguzi mkuu. Siwe na ushabiki wa siasa, hivyo tufanye mambo yetu tu kwa kumchagua kiongozi bora anayetuletea maendeleo. Na pia tumemuomba tufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri, Mheshimiwa Dr. Magufuli, kwa kupambana na kwa mapambano dhidi ya virusi vya corona. Hivyo basi kusaidia sisi kuendelea na shughuli zetu kama kawaida. Hivyo shukrani zetu muendelee, na Mwenyezi Mungu ambariki kuendelea kutuongoza nchi salama. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.